Vile ambavyo mchezo wa soka sasa unaanza kuwa sehemu ya uchumi, unaanza kuwa sehemu ya ajira, lakini good enough sasa unaona ambavyo mchezo wa mpira sasa unaanza kugusa maisha ya jamii. Sasa mfano dhahiri ni huu ambao wachezaji hawa wa timu hizi kubwa kama watu wenye ushawishi katika jamii wamekuja na kitu kizuri sana ambapo kupitia mchezo kama wa leo nimefahamishwa kwamba kiingilio, sehemu ya kiingilio inaenda kutumika katika kusapoti mambo ya kijamii. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mchezo wa mpira unaendelea kujitanua na kutoka kuwa sehemu ya burudani sasa kuwa sehemu ya ajira, lakini kuwa sehemu ya uchumi, lakini sasa unaenda kuwa sehemu ya kugusa matatizo mbalimbali ya jamii, kama hivi ambavyo nimeambiwa makusanyo ya mchezo wa leo yanaenda kusaidia mambo ya watoto. Tumeona mechi zingine pia zimechezwa za wachezaji kina Samatta na sana wana mechi yao na Alikiba. Nani Feitoto naye ana mechi kule Zanzibar. Sasa yote ile inalenga katika kuithibitia jamii kwamba tumehama kutoka kufanya mpira au mchezo wa soka kuwa sehemu ya burudani, sasa kuwa sehemu ambayo pia inaweza kuwa suluhisho la au mwongozo wa kuhamasisha jamii katika kutatua changamoto ambazo makundi mbalimbali katika jamii yanakutana nayo.
Mheshimiwa, tumekuwa tunaona kila mbunge anatamani kwamba kwenye jimbo lake kuwe kuna timu. Mavunde ana Dodoma Jiji, ukimuona Mheshimiwa Mwigulu naye pia kule ana timu. Vipi kwa upande wenu?
Kuwa na timu ni mambo mawili. Kwanza sisi kama watu ambao wa mpira, ndio maana hata leo umeona mimi kama mbunge na naibu waziri mambo ya nje, kwa sababu ni mtu wa mpira, tumekuja kuwasapoti Mwigulu waziri wa fedha, Mavunde waziri wa madini, kama sehemu ya wanasoka na wanamichezo ambao tunathamini mchezo na tunaamini kwamba mchezo wa soka ni ajira, mchezo wa soka ni uchumi, lakini mchezo wa soka kama nilivyosema, sehemu ya kuhamasisha jamii kupatia suluhisho mbalimbali ya makundi mbalimbali ya kijamii. Sasa swala la kuwa na timu katika sehemu unayotoka ni swala pia la mapenzi, unaweza ukawa unatamani uwe na timu, lakini pia lina swala pia la gharama, lina swala pia la mwamko, ni ushirikishwaji, it's not just a single person. Kwa hiyo hata hapa Dodoma Jiji unajua ni timu ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa maana yake halmashauri ya jiji kama sehemu ya mapato yake ya ndani, sehemu inaenda katika kugharamia timu hiyo pamoja na wadau wengine. Singida unajua ina wadhamini na nini. Na sisi tunatamani mimi natoka Mafinga, siku tuwe na timu ligi kuu, lakini support ambayo mimi naifanya kama mbunge, kama kusaidia vijana kuibua vipaji, nimejielekeza zaidi katika underground. Kwa mimi kila mwaka nadhamini ligi daraja la 4, ligi ya Mudifa, bila kujali kama timu ni za Mafinga katika jimbo langu au zinatoka katika majimbo mengine, alimradi zinatoka katika wilaya ya Mufindi, mimi na support kwa kuwapa vitendea kazi kwa maana jezi, lakini pia na support kugharamia waamuzi na baadhi ya gharama za michezo, lakini pia nahamasisha watu wengine na wenyewe wasapoti, kwa sababu ndio uwezo ambao nimeona ninaweza nikaumudu kama kuchangia mpira katika eneo langu kwa kusapoti wale ambao ni underground.
Shukrani sana.
Nawashukuru sana.